Kwenye michuano ya kombe la dunia 2022, Senegal imekuwa timu ya kwanza ya Afrika kukata tiketi ya kuingia awamu ya 16 bora kwa kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Ecuador na kumaliza duru ya makundi ikiwa katika nafasi ya pili katika kundi A. Bila kuwepo kwa kinara wao Sadio Mane ambaye anauguza jeraha, Senegal ilikuwa ya kwanza kuzitingisha nyavu za Ecuador kupitia kwa mkwaju wa penalti uliopigwa na Ismaila Sarr mnamo dakika ya 44 ya kipindi cha kwanza na kuwafanya mashabiki wa Afrika kujawa na furaha kwa hali ya kipekee. Mji mkuu wa Senegal, Dakar, ulizizima kwa shangwe na furaha. Ecuador ilipata nafasi yake ya kutabasamu katika dakika ya 67 ya mchezo pale ambapo Moises Caicedo alipounganishwa mpira wa kona na kusawazisha, lakini furaha ya Ecuador iliyohitaji kutoka sare tu kuweza kufuzu kwa ngwe inayofuata haikudumu, kwani dakika mbili tu baadaye nahodha wa Senegal Kalidou Koulibaly alivurumisha kombora lililorejesha udhibiti wa mchezo mikononi mwao, na licha ya kujitutumua kwa uwezo wao wote, kipenga cha mwisho kilipopulizwa Ecuador walisalimu amri. Kocha wa Senegal Aliou Cisse alisema baada ya kupoteza dhidi ya Uholanzi katika mechi ya ufunguzi walijisikia kusukumizwa ukutani na kwamba katika mechi ya jana walijua ni suala na kupona. Uholanzi ndio imemaliza kileleni mwa kundi A na katika mechi ya Jumanne usiku haikutaabika sana kuipiga kikumbo mwenyeji Katari ambayo tayari ilikuwa imevungashiwa virago hata kabla ya mechi hiyo. Katika michuano hiyo, mechi nyingine ya kufa mtu ilikuwa ni ile kati ya timu ya Marekani na Iran ambao ziliingia uwanjani chini ya kiwingu cha mvutano wa kisiasa baina ya nchi hizo, ambapo Irani ilianza mechi ikihitaji tu kutoka sare huku Marekani ikilazimika kuondoka na alama zote tatu kufuzu kwa ngazi ya mtoano. Kila timu iliingia kwa ari kubwa, na ingawa ilikuwa bayana kwamba Marekani inaizidi Iran kiufundi, wa Iran walifanya kila wawezalo kuitetea bendera ya nchi yao. Juhudi za Marekani zilizaa matunda katika dakika 38 ya kipindi cha kwanza kwa goli la Christian Pulisic, goli pekee katika mtanange huo. Katika mechi nyingine, England imemaliza ngazi ya makundi ikiongoza kundi B kufuatia ushindi mnono wa goli 3-0 dhidi ya jirani wake Wales ambao imeambulia nukta moja tu baada ya mechi tatu. Marcus Rashford aling'ara kwa kupachika magoli mawili huku Philip Foden akikamilisha kwa goli la tatu. Magoli yote yaliingizwa katika nusu ya pili ya mchezo baada ya kipindi cha kwanza kilichodorora, ambapo Wales walikatisha tamaa England kwa mbinu walizotumia kulinda lango lao. Wales walipata pigo baada ya nahodha wao Gareth Bale kutolewa baada ya kipindi cha kwanza kutokana na jeraha. Baada ya mbichi na mbivu kujulikana katika kundi A na B, England sasa itakuana na Senegal huku Marekani ikiwekwa miadi na Uholanzi.